Habari, naitwa Witness Raphael, ni mwanafunzi wa chuo cha ustawi wa jamii Dar es Salaam. Mimi ni mwanafunzi wa program ya Social Work. Tukizungumzia social work, social work moja kwa moja naweza nikasema kwamba ni program au is a professional ambayo moja kwa moja ina deal na kusaidia jamii. Kwa mfano, kwenye jamii yetu tunajua tuna matatizo mengi tunakutana nayo. Kwa mfano, wanafunzi wenye mahitaji maalum, yatima, migogoro ya ndoa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo social work is all about kusaidia jamii na jinsi gani kwamba tutaiweka jamii kwenye hali nzuri. Kwa mfano kama sisi social worker, kauli mbiu yetu tunaposema kwamba social work we save the world, kwamba jinsi gani tunaangalia jinsi ya kuisaidia dunia kwa pamoja kupitia professional yetu. Kwa mfano, naweza nikasema social worker tunafanya kazi pia na polisi. Mwanafunzi au mtu yoyote anapokutana na matatizo kwenye jamii yake, moja kwa moja ataenda kuripoti polisi. Kwa hiyo kuna baadhi ya kesi, kwa mfano labda mtoto amebakwa, lazima polisi hawezi kufanya kitu chochote pasipo kumhusisha afisa ustawi wa jamii, ambapo afisa ustawi wa jamii anatoka kwenye kozi yangu. Upande wa pili pia social work tunafanya kazi na hospitali au naweza nikasema daktari. Kuna baadhi ya vitu ambavyo hospitalini haviwezi kwenda bila social worker kuwepo. Kwa mfano, pale mtu amelazwa kwa muda mrefu ndani ya hospitali, amepata labda ruhusa ya kwenda nyumbani au labda kuna mahitaji hawezi kuyamudu. Kwa hiyo ukiwa kama afisa ustawi wa jamii unakuwa pale kwenye kile kitengo kusaidia kwa yule mgonjwa au wale wahitaji kupata assumption. Assumption tunasema assumption ikileta kwa Kiswahili msamaha labda wa matibabu au punguzo la matibabu. Vile vile ndani ya kwenye sekta ya afya, afisa ustawi wa jamii au kozi yetu inasimama kwamba kwa mfano labda pia mtoto amebakwa, daktari hawezi kuandika chochote au hawezi kuthibitisha yeye kama yeye moja kwa moja pasipo afisa ustawi wa jamii kuwepo. Pia tukibaki hapa kwenye kozi ya afya, kuna wale watu wengine ambao wanakutana na matatizo ukubwani. Kwa mfano labda naweza nikasema amepata ajali, akapata ulemavu akiwa kwenye ukubwa. Kwa hiyo social worker ana stand pale kama kutoa counseling kwa mgonjwa ili aweze kukubaliana na hali, kwa sababu tunachoamini kwenye social work kwamba sio kila tatizo linatatulika. Tatizo lingine utakuwa ulikop ukubaliane nalo na hali, kama tunavyosema ulemavu, labda mtu amepoteza mwenza wake, mme, mke. Kwa hiyo lazima akubaliane na hali ili maisha mengine yaweze kwenda. Okay, kama nilivyosema kwamba nasoma social work, pia social work ni program ya miaka 3. Ndani ya miaka 3 hiyo tunasoma vitu tofauti tofauti. Kwa mfano, tunasoma psychology. Psychology inakusaidia wewe as the social worker wa baadaye kuweza kumtambua mteja wako anapokuja au client wako, kwa sababu muda mwingine tunaamini kwamba sio kila anachokwambia client ni kina ukweli ndani yake. Anaweza akaweka chumvi kuweka sehemu yake ya kuvutia kamba kwake, au anaweza akapunguza kuhofia labda mambo mengine. Pia ndani ya social work tunamsoma mtoto kama ilivyo somo linaitwa child, kwamba jinsi gani kama sisi social worker tunaweza kumsaidia mtoto, kwa sababu tunavyojua kwamba ndani ya jamii yetu mtoto amewekwa kama kundi maalum. Kwa hiyo tunatakiwa tumsome mtoto, tumtambue vizuri. Pia as a social worker tunasoma counseling, course inaitwa counseling, jinsi gani kwamba mteja anapokuja na matatizo, kama nilivyosema mwanzo kwamba sio kila tatizo linatatulika. Kuna matatizo mengine ni ya kumfanya mteja au muhusika hakubaliani na tatizo. Kwa in English tunasema to cope with the situation. Kwa hiyo lazima usome counseling ili iweze kukusaidia wewe kumfanya mteja wako au ndio Kiingereza tunasema client wako kucope na situation aliyokuwa nayo. Kwa mfano kama nilivyosema, ashapata ajali, amepoteza mwenza, ameachwa, hivyo. Pia kwenye social work tunasoma sheria, kuzitambua sheria za kazi yetu tunazofanya, mfano sheria ya ndoa, kwamba most of the time kama nilivyosema kwamba sisi tunadili na migogoro ya kijamii. Kwa hiyo mteja anapokuja labda wana kesi ya ndoa au labda matunzo maintenance ya watoto jinsi gani, kwa hiyo lazima unatakiwa uitambue sheria labda ya ndoa inasemaje, uitambue sheria ya mtoto inasemaje katika kumsaidia hao wenza ambao labda wapo kwenye migogoro, na pia kumsaidia mtoto labda ambaye atabaki jinsi gani ya kumtetea.
Pia tunasoma ICT. ICT inatusaidia sisi vipi kama social worker? ICT inatusaidia kwamba kuna muda mwingine unatakiwa uhifadhi document au taarifa za mteja kitaalamu zaidi, au pia unatakiwa utransfer file au labda kumhamisha mteja kutoka kwako kumpeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaposoma ICT inatusaidia sisi social worker kuhifadhi taarifa zetu kwa umakini zaidi pasipo kuchanganyana. Na pia kwenye social work tunasema confidentiality, tunasoma kitu kinachoitwa confidentiality, usiri, kwamba ninapotumia ICT kwenye kozi yangu nina uwezo wa kuhifadhi information za mteja pasipo mtu mwingine kuzijua, kwa kutengeneza faili, nitaweka password na siri itakuwa kati yangu mimi na mteja, kwa sababu mteja anapokuja mara ya kwanza lazima nimhakikishe na muensure confidentiality kwamba maongezi yangu mimi na yeye yatabakia kwetu sisi wawili. I mean kati yangu mimi na yeye. Pia tunasoma communication skills, jinsi gani mimi itasaidia kucommunicate na mteja wangu, kwa sababu kwa mfano labda mimi nimetoka nyumbani, yes I'm already a social worker, lakini nimetoka nyumbani na mimi ni binadamu, nimekozana labda na let me say labda married, nimekozana labda na mume wangu au labda nimekozana na ndugu yangu, lakini kwamba kuna ile zile skills nilizosoma jinsi gani ya communicate na mteja zitanisaidia mimi kwenye kucommunicate naye vizuri na kumpatia yeye kilicho bora. Okay, kwa upande wangu mimi naweza nikasema mtu aliyenishauri nisome hii program ni babangu. Babangu yeye nahisi ndo aliniona mimi nitafiti kwenye kusoma social work. Lakini pia kwa upande wangu tangu niingie kusoma kozi hii au programu hii nimejikuta naipenda na enjoy kufanya kazi na jamii yangu. Imenifanya nimeongeza uelewa mkubwa, yani knowledge yangu imekuwa kubwa kutokana na some experience ambazo nazipata nje ya ninachokisoma, kwa sababu kozi yangu nyingi sana, hata nikisema kwenye kwenda field nafanya kazi nje kuliko ndani. Kwa ushauri kwa vijana naweza nikawashauri kwamba waje wasome social work kwa sababu watapata nao kama nilivyosema kuongeza uelewa wao zaidi kwa kuhusu jamii, hata kwa wale ambao labda siku moja wana dream kuja kuwa wanasiasa, atakuja kuitambua jamii yake vizuri na itamsaidia yeye baadaye, hasa kwenye masuala ya uongozi.